Huyu ame request alikuwa anakuja leo kuwe Muislamu. So mtarudia yale maneno yenye nasema, sawa? Vile tu nasema nyinyi mnarudia mpaka mahali tunaachia. Sawa? Tuseme bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi arrahmani arrahim. Ashhadu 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 an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sawa, ama ile ya kwanza ni kusema ashhadu, ashhadu, nashuhudia, an la ilaha, nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allahu, isipokuwa Mungu moja tu. Na ile ya pili ni kusema wa ashhadu, na nashuhudia ya kwamba anna Muhammadan, hakika Muhammad Rasulullahi, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Katika Uislamu ukitamka toa maneno nyinyi tayari ni Waislamu. Mnawahusu yanayowahusu Waislamu. Sawa? Nini yanayowahusu Waislamu? Tunaanza na sala, zaka, saum, kufunga Ramadhan na kwenda Baitullahil Haram. Sawa? Kutoa kuswali yenye tunajifundisha polepole mpaka tujue. Kwa sababu nikikosa kukua hapa hadhir, wakati umefika, wewe unafaa kuperform wewe mwenyewe sala. Si lazima utegemee nani sheikh ama ustadh ama nani mkubwa wa hiyo eneo. So kila mtu anapaswa kujua Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim mpaka mwisho. Alafu sura nyingine uperform swala yako, na siku time ya swala ikifika ni lazima, ni wajibu. Swala ni wajibu katika Uislamu. Hakuna kitu kingine ambacho kiko na thamani zaidi ya swala. Kama swala iko sawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi amali zingine zote zitakuwa sahihi, kwa sababu swala yako umetekeleza kwa wakati na umetekeleza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu ya kuja kunionyesha mimi ama kunionyesha mwingine. Ni kujitolea wewe mwenyewe mbele ya Allah, na hakuna sehemu nzuri hususan katika Uislamu ni zile vitendo zenye alikuwa akifanya ushe sahihi.
Sasa swala ni
Iko na swala ya kufanya swala ya asubuhi, swala ya dhuhuri, asri, magharib na isha. Swala yani ni vitendo yenye unafaa kufanya wewe mwenyewe